Leo nataka niwape story. Tena story. He. Ivae vizuri hiyo kofia, maana story nitakayokupa ya kukamata na ya kushikilia. He. Juzi nakwenda kijijini kwa bibi. Kufika nitaka nipokee karibu mjukuu wangu, naona sijakuona wiki hii. Namwambia asi yetu tu vijana leo twaja, kesho hatuji.
Sawa sawa.
Haya kunani? Ndo nataka nikupe story ya babu huyo gwiji.
Gwiji
Tena ikuwa gwiji.
Wa nini?
Gwiji wa kijiji hasa. Maana babu ilikuwa akivua samaki, ana wateja we majumbani, walala hata wakianka wakuta samaki washaiva vunguni. Tena asubuhi wakianka washaiva vyunguni, na alafu na pesa washatoa.
Mkongwe.
Hamu ya sadiki hayo.
Baba kama ntumbako hiyo shika kiguu.
Alikuwa wakianka basi huenda akang'oa hogole akachensha tu ndo kilichobakia, lakini pesa ajikuta ile aliyoiweka kashanunulia samaki na washaiva. Maana ilikuwa na mavuvi ya usiku.
Ama huyo kwa
Mama huyo gwiji. Kongwe naona kunzi lakini bwana mkubwa na mie. Kipindi hicho nakwenda tembea kaskazini.
Kumbe hapo.
Amekukuta leo.
Bwana mkubwa nilichokikuta huko.
Kwanza jikune.
Kama wajikuna jikune ujiparazue, lakini nakwambia mkongwe.
Sijui tu lakini najikuna.
Basi nilikwenda kaskazini. Kuna kijiji kimoja chaitwa Togonya.
Togonya huko ukipita Masota.
Huko. Bwana huko mtu mzima nilikwenda nikakuta mawe.
Hata Togonya.
Yaani sijui niseme nini, ilikuwa kuna matanga. Sasa matanga yenyewe.
Haya ya majahazi?
Vipi? Matanga ya kufiwa.
Ndio sema tu yaelewe eti kama hatujaelewa tutakata.
Sasa ilikuwa kuna mava hiyo watu ndio wakizikana huko. Kunaitwa sehemu mava pacha.
Ukitoka Masota hapo.
Upande wa huku na upande wa huku.
Kama mlivyokaliana nyie.
Katikati pana njia. Pana njia kupita gari.
Sasa ilikuwa na watoto na watu wazima au mava ya wakubwa wote?
Bana, hiyo mava hiyo ilikuwa wenyewe wakichomoka wenyewe. Mava ya huku na ya huku yakutana wa. Na pale katikati unapoona pana barabara wakamaitwa wakipiga story wakivuta bangi kama sie.
Haja yangu kama mava iko hivyo kiama ilikuwa chacheza wapi hapo?
Basi ndio hivyo mtu mzima. Kama wewe unaona samaki hapa parika.
Jamaa yangu ilikuwa kiama kishatokea kama mambo ni hayo.
Mava pacha hiyo.
Ama wewe mwanangu kunjifunza.
Baba msiangalie hilo.
Videvu kambuzi wa shuhudi we.
Mie baba subiri nikwambie.
Haya naambia.
Kuvuta bangi.
Ngoja kwanza basi. Mbona haraka?
Haya.
Yaani iko hivi.
Haya, tumsubiri ni miguu mirefu azungumze.
Mimi kwa macho ngoja kwanza basi.
Haya.
Machafuko akiongea watoto kaa kimya. Bwana mkubwa nikwambie chini.
Mhm.
Kuna siku tulikwenda kuzika sisi. Ushafahamu eh? Tutoka bwana tunakwenda mazikoni. Twenda zika wapi? Niulize. Kuna sehemu kunaitwa kaburi moja. Wapajua?
Napajua.
Ehe. Sasa hapo kaburi moja hapo.
Ila silo la barabarani.
Mimi mfahamisha hapo kaburi moja. Tutoka siku ya mwanangu huko kijiji cha Shari kule. Kijiji cha Shari. Tutoka na nini jeneza ile. Ishapambwa shamaliza, tutashaswalia shamaliza, twenda zika baba. Kike tukasema tuikimbiza ile jeneza tusiipate kilichotukuta. Baba tumfika sehemu kuna njia mbili, moja nkula kulia, moja imekula kushoto.
Kama mava pacha vile.
Eh bwana we. Sasa tukaanza kuulizana hapo, na tushakimbia kupata angalau kuuliza hatuwapati. Bwana we. Tupite wapi? Namuuliza mwenzangu kule mbele, kake fake tupite wapi? Anaambia nakusikiza we. Ah, kana mimi namesha kichwa. Tupite wapi? Ah. Baba tuaja sikia sauti yatoka. Mimi nilipokuwa nipo hai, nilikuwa napitia kushoto.
Taire.
Nyinyi kulia mtapitia wapi?
Kwa hiyo sauti nitoka wapi? Kwenye msikiti.
Kwa jeneza.
Amantu nzima ndeko ujini nde kupiga taire.
Pena miangu. Siku moja tulipata msiba, tukenda tukazika.
Naam. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun. Maziko alikuwa hapa jua. Konde.
Mfaki asema huyo, msikilize.
Twatoka hapa twenda zika Konde. Sasa uko njiani sasa.
Kwa ukombo pito.
Kila tukenda gari laharibika. Kila tukenda gari laharibika. Sasa tuulize jamani, kuna nini mashaka haya? Tukauliza uliza, tulipopata taarifa kwamba huyu bwana alipokuwa nzima aliacha wasia.
La haula wala quwwata illa billah.
Ehe, aliacha wasia kwamba huyu hataki kuzikwa Konde.
Usijeula huo.
Ataka kazikwe wapi wajua? Ama kweli ataka tuwe na sie sasa yeye kashakufa, halafu ataka tuwe na sie ataka zikwe Unguja.
Mama.
Anataki mwibia sabaha.
Wajua tulifanya nini?
Haya kufa Unguja.
Wajua tulifanya nini?
Tulilitwa jeneza. Tulintwa tulimpiga mikwaju.
Maiti.
Hatu
Jamangu wewe itakuwa labda alikuwa chenge na nzovu
Tukamwambia haya sasa kata tena kwenda zikwa Konde.
Si UONGO.
Kwa hiyo mlikwenda mkanzika wapi?
Uko mavapacha ulikosema bako stori akivuta bangi. Huko huko. Piga mikwaju tukamwambia haya kataa kwenda kuzikwa huko Konde, lakini tuliona basi tukanzike tu kule mavapacha ulikokwenda kwenda kupiga stori mali maiti.
Ama huyu kanifanya kikohozi huyu. Hafaita kuivaa hiyo kofia. Hebu mvue hiyo kofia.
Kofia.
Hiyo kofia mvue.
Alafu jisikie aibu ukisema hivyo eh.
Baba mkweli.
Kwa hiyo akaenda akapiga story na wenziwe.
Kakenda daktari kule mapapacha kwako.
Akisema hivyo sawa.
Hayo rawahu alikuwa nani?
Rawahu.
Eh.
Rahu nilikuwa mwenyewe, wewe tulia.
Eh?